Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hizi chat ambazo Diamond Platnumz bwana akaweza kuposti maelezo kwa njia ya picha. Maelezo kwa njia ya picha kuhusiana na mahusiano, ambako Diamond anasema kama mwanaume akiwa smart, mwanamke smart, kinachotokea ni mahusiano ya kimapenzi ya upendo tena upendo kamili. Ikitokea mwanamke akawa mjinga, mwanaume akawa smart, kinachotokea yule mwanamke atapewa mimba na kutelekezwa. Ikitokea mwanamke smart, mwanaume mjinga, kinachotokea ni ndoa, wanaoana. Ikitokea mwanamke mjinga, mwanaume mjinga, kinachotokea ni kupeana mimba, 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 mimba mwanzo mwisho. Lakini hakuna ndoa wala nini, kwa sababu wote ni wajinga. Sasa comment za watu hapa ni nyingi kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo akizaliwa mtoto mmoja kwamba akizaliwa mtoto mmoja mjinga ni mwanamke. Kwa hiyo dada yako au mwanao wa kike akizalishwa nje, anasema kwamba yeye ndo mpumbavu. Kwa maoni ya kwamba kwa maoni yako Diamond, anasema kwamba mjinga alobeba na sio kwamba mjinga alobeba na sio alobebesha. Anasema kwamba ukishajiona thamani ya mwanamke kwako ni ndogo, jitafakari sana, maana umo katika mahangaiko katika hii dunia, na kukumbusha tu. Huyu akaja akasema pia kwamba uone hapo chini picha kwamba mkiwa wajinga wote wawili kinachotokea ni kuzaa zaa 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 mimba hata tatu, tena mko nje ya ndoa, kwa sababu wote mmekutana wajinga. Akasema kwamba ujue smart kamaanisha nini? Akasema kwamba sijui. Akasema kwamba smart kamaanisha nini? Kwa sababu kwamba kamaanisha yeye ndio ana akili na wanawake aliozaa nao ni wajinga na wanaume waliooa kwamba na wanaume waliooa ni wajinga. Akasema pia kwamba na pia yeye akioa atakuwa ni mjinga vile vile. Of course, yani hapa alichokimaanisha kwa mtazamo sasa wa Diamond Platnumz na Zuchu, picha iliyopo ni kwamba manake Diamond na Zuchu kama wote wakiwa smart, basi wataishi tu hivyo bila kupata mtoto, bila kuoana, kwa sababu wote ni smart. Ikitokea Zuchu akawa mjinga, Diamond akawa smart, kinachotokea Zuchu atabeba ujauzito na kutelekezwa. Ikitokea Diamond akawa mjinga, Zuchu akawa smart, kinachotokea Diamond atamuoa Zuchu. Ikitokea wote wakawa wajinga, kinachotokea ni kubebeshana mimba tu hata tatu tena nje ya ndoa. Manake Diamond na Zari wote walikuwa wajinga, ndio maana wakabebeshana mimba zaidi ya moja nje ya ndoa. Diamond na Tanasha, Tanasha alikuwa mjinga, Diamond akawa smart, ndio maana Tanasha akabeba ujauzito nje ya ndoa na Diamond akamwacha. Diamond na Zuchu wote wako smart, ndio maana hakuna ndoa wala hakuna mimba, kwa sababu wote ni smart. Lakini kwa Zuchu na kwa labda let's say Priscilla na Jux, Jux ni mjinga, Priscilla ni smart, ndio maana Jux kamuoa Priscilla. Nandy na Billnass, Nandy ni smart, Billnass ni mjinga, ndio maana Billnass akakubali kumuoa Nandy. Kwa hivyo Diamond yeye anaona, kwa maoni yangu, lakini hataweza kumuoa Zuchu cause hawezi kuwa mjinga kiasi hicho kwamba anazidiwa akili na mwanamke mpaka Diamond anaenda kumuoa Zuchu. Kwa kila ambacho sasa Diamond amejaribu kukionesha hapa kwenye hii chat. Huyu akasema pia kwamba kwa hiyo mabebi mama zake wote ni wajinga kweli, hapo watoto wa baba hawana, kwamba kweli hapo watoto baba hawana. Huyu akasema kwamba mbona umeenda mbali? Anasema kwamba vipi kuhusu mama yake, Mama Dangote? Huyu akaja pia kwamba ndicho anachokimaanisha. Huyu akasema pia kwamba kamaanisha smart na mtu wa kawaida ambaye sio mzuri sana wala kwamba kamaanisha smart kwamba kamaanisha smart na mtu wa kawaida ambaye sio mzuri sana wana deserve ndoa. Na huyo ni yeye na Zuchu. Huyu akasema kwamba yes. Huyu akasema kwamba kweli. Kwa sababu kwamba smart mwenye uwezo, kwamba smart ni mwenye uwezo. Dumb ni maskini. Mimi dumb Ukienda kwenye translation ya Google hapa, wacha tuangalie hapa translation dumb. Meaning yake ni let's say in Swahili language, ili tupate Kiswahili kilicho fasaha. Dumb manake ni mpumbavu, ni sawasawa na neno senseless au stupid, thoughtless manake ni mtu ambaye mpumbavu, mjinga mjinga, unaona bwana. So yeah, sio kwamba eti ni mtu maskini, no, mpumbavu, mjinga yani. Huyu akaja akasema pia kwamba so huyu hapa aliyesema kwamba eti akamaanisha smart na mtu akawa eti dumb, manake ni dumb manake ni mtu wa kawaida ambaye sio mzuri sana, eti ndo ana deserve ndoa, sio kweli. Yakasema kwamba dumb anamaanisha mtu wa kawaida, kwamba dumb anamaanisha mtu wa kawaida. Hebu acha kuwarisha watu matango poli wewe. Dumb kamaanisha mtu mjinga. Yakasema kwamba kamaanisha akioa yeye atakuwa ni mjinga. Huyu akasema pia kwamba halafu hiyo akaunti ya huyu akasema pia kwamba anasema kwamba sema hatuelewi jamani, tufafanulieni. Yakasema kwamba cha msingi kwamba cha msingi ajipendekeze mpaka achukue tuzo ya uking'ang'a bora wa muda wote, lakini kuolewa kwa Chibu sioni. Yakasema kwamba mwana umemzima hovyo, kwamba eti jamani, huyu alichokiandika mwana umemzima, kumbe ni mwanaume mzima hovyo, unashinda Instagram kuongelea mambo ya kike. Yakasema kwamba we naye basi we ongea ya kiume. Haya bwana.